Hii ndio shughuli pevu ambayo unaiona karibu kata zote zikishiriki mashindano haya, na leo ndo mashindano yamezinduliwa rasmi kutoka katika uwanja huu hapa wa Mwenge. Hii ni burudani ambayo inachezwa na Sekemba Group. Sekemba Group hawa ni moja ya watu ambao ama hakika wanaburudika, na unamwona hapo Daktari Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anaserebuka na wadau hawa wa Sekemba Group, ambapo ndio shughuli pevu ambayo inaendelea kutoka katika eneo hili hapa, ambapo shughuli pevu kama tuliweza kukueleza, kazi kubwa na moja ambayo inafanyika basi leo ni kuangalia yale ambayo yanaendelea kutoka katika eneo hili la shule ya msingi ya Mwenge, mashindano ya Tulia Cup ya kata kwa kata ambayo yamezinduliwa rasmi leo na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson.
Kwa hiyo nimefurahi sana kushuhudia awamu hii ama msimu huu mwingine wa Tulia Trust Cup 2019. Sikusudii kurudia aliyoyasema afisa mchezo wa jiji ambaye ameeleza kwa kinagaubaga kabisa yaliyotokea msimu wa mwaka jana, na ameeleza pia msimu wa mwaka huu kwamba leo ndio tumezindua. Kwa hiyo vijana kwenye kata zenu mnaocheza mpira wa pete kwa maana ya netball, lakini pia vijana kwenye kata zenu ambao mnacheza mpira wa miguu kwa maana ya football, mimi nawatakia kila la heri na naamini kwamba mtacheza michezo mizuri ngazi hizo ili mjishindie zile zawadi za kata, alafu mkishamaliza hapo muendelee mbele. Sasa hapa nimesikia changamoto kidogo kuhusu matumizi ya zawadi ambazo tulizitoa mwaka jana. Washindi wa kwanza kwenye ligi zote ukiacha ligi ya walimu walipata pikipiki, kwa maana ya washindi wa mpira huu ambao tunazindua leo Tulia Trust Cup. Kwa upande wa kata, mshindi wa kwanza alipewa pikipiki, kwa upande wa netball na pia football alipewa pikipiki, lakini pia mshindi wa bodaboda naye alipewa pikipiki. Sasa nimejaribu kuuliza uliza kidogo zile zawadi vipi, maana lengo hasa pamoja na kuibua vipaji kwa vijana, michezo hii tunatamani iwezeshe vijana kwenye yale makundi yao waweze kuona kwamba mpira unaweza kuwa pia ni ajira. Sasa sijazipata vizuri hizo changamoto, japokuwa nimeambiwa kuna sehemu bodaboda zinaleta maneno hivi. Kwa hiyo tutajaribu kuona namna bora aidha ya kuwashauri wale washindi wanaokuwa wamepata hizi bodaboda namna ya kuzitumia vizuri ili ziwasaidie wao kama timu. Lakini kama hilo linaleta changamoto kubwa, tamwomba afisa michezo wa jiji ajaribu kufuatilia hilo tuweze kuliona, pengine tubadilishe aina ya zawadi ili timu ziwe na amani na hatutaki watu wagombane kwenye mwisho wa michezo ambao wanakuwa wamejituma sana mpaka kuibuka washindi. Lakini pia kuna changamoto moja ilijitokeza mwaka jana, natamani mwaka huu tupunguze zile changamoto, kwa sababu hata sisi upande wetu wa Tulia Trust tumejaribu kuangalia zile changamoto zilizokuwa zimezungumzwa kwa upande wa mwaka jana na zile ligi zote zote tunazishughulikia. Tunatamani mwaka huu kuwe na changamoto chache, ikiwa ni pamoja na timu kuwa na nidhamu, kufuata utaratibu ambao wanaelekezwa na afisa michezo, lakini pia wenzetu waamuzi kwa maana ya chama cha mpira. Hawa ni watu ambao mambo hayo ndio wabobezi. Kwa hiyo tuwasikilize, lakini pia tucheze michezo ambayo inatufanya sisi kama jamii tuje pamoja, tushirikiane pamoja. Michezo huwa hakuna mtu anaulizwa dini yako, chama chako, kabila lako na mambo kama hayo. Sote tunakuja pamoja, kama ambavyo leo hapa tumekusanyika watu wa aina mbalimbali, hata timu zetu za kata ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tusifike mahali ambapo kule kwenye kata zetu timu pengine zinaonyesha utovu wa nidhamu ambao mwaka jana changamoto hiyo ilitokea nadhani sehemu mbili, lakini tunatamani mwaka huu michezo iende vizuri, tuheshimiane, tucheze mchezo. Tukishamaliza mchezo tunaendelea na shughuli zetu za kawaida na kuendelea kuwa wamoja kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, baada ya uzinduzi huu wa siku ya leo, tuendelee na michezo kwenye hizo kata zetu tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupokea zawadi mwezi wa 9.
Kwa mwaka huu tunazindua leo tarehe 20 mwezi wa 7 2019. Tunatarajia wiki ijayo ratiba rasmi ya mashindano haya itaanza. Mashindano haya yanashirikisha michezo ifuatayo: mpira wa miguu na netiboli. Netiboli ni kwa upande wa wanawake na mpira wa miguu ni kwa upande wa wanaume. Mashindano haya yanamhusu mkazi yoyote yule anayekaa katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kuna taratibu na kanuni zimewekwa kwa jinsi ya kuendesha mashindano haya. Pia kuna zawadi mbalimbali ambazo zinatolewa kwa washindi. Kwa mfano, mwaka jana kuna zawadi zilitolewa kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Kwa taarifa hii niwahamasishe tu wakazi, wananchi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kujitokeza kwa wingi kwenye kata zenu kwa lengo la kushiriki katika timu zenu, kushindania zawadi na kujipa afya kutokana na michezo hii ya Tulia Trust. Nitoe tu pongezi kubwa na shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuinua michezo katika jiji letu. Kwa mkoa wetu wa Mbeya ni halmashauri tatu tu ambazo zimebahatika kuwa na mashindano haya, ni Rungwe, Busokelo na Mbeya. Kwa upande wa wilaya ni wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Mbeya na wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo wananchi muone kwa jinsi gani tumepata upendeleo. Ziko halmashauri nyingi, angeamua kwenda Mbarali, angeamua kwenda Kyela, lakini ameona ni vizuri wakazi wa Mbeya halmashauri ya jiji tukacheza. Kwa hiyo niwahamasishe tushiriki kwa wingi, tutoe ushirikiano mkubwa. Naomba tumpongeze mheshimiwa kwa kile anachotufanyia halmashauri ya jiji la Mbeya. Makofi. Kwa hiyo kwa taarifa hii tunatarajia kuanza mashindano yetu baada ya kupokea vifaa vya michezo. Kwa mwaka huu pia tutapata, kila timu itapata vifaa vya michezo kama tulivyopata mwaka jana jezi na mipira. Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa, wiki ijayo tutaanza mashindano haya rasmi. Ratiba za mashindano zitapelekwa kwa watendaji wa kata.